Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Maji kwenye chupa ile, akaja akamwosha kwenye sura, ile dawa ikatoka ile.
Ah, ah, ikatoka.
Kutoka ile dawa ndo anasimama, ndo anamwambia, wewe umekuja kufuata nini hapa dukani?
Ah,
Why you coming in the shop? Why you don't wait your girlfriend outside?
mm.
We was thinking you coming to rob us. This is Elsies River. Anyone can come with a weapon and shoot one another. Sorry my bro, ambia haya. Going home, go away. Basi unaambia yule mfanyakazi wa Mr. Lee pia akuvumilia yani. Alipoona yule boyfriend wake anaondoka, naye ikabidi aondoke na
Ondoka naye.
huku ameshikana yani. Hao wakaondoka akaenda zao station ya train. Sasa narudi ndani. Karudi ndani yani, arudi zangu ndani nimetulia. Mr. Lee anambia, you see your friend? That's why I told you, Abdul, this is the color they are mad brain. You see how he kick it? His brothers like animal. Anaambia ndio maana unakuambia mimi colored vichaa. Umemwona alivyokuwa anampiga mwenzie, anampiga kama mnyama. Naambia Mr. Lee, sasa wewe unafikiria Najim atafanya nini? Wakati yule kaja kuleta problem hapa ndani. Anaambia Abdul, I never believe man. If you Najim, he do something like that. Naambia why you don't believe Mr. Lee? Anaambia I don't believe. Naambia Mr. Lee, is you make Najim to do something like that. Anaambia Abdul, you are crazy. Naambia I'm not crazy. Anaambia you are crazy, Abdul. You say it is about me, I caused Najim to do that. Naambia yes. I can explain for you, Mr. Lee. Anaambia explain, Abdul. Nikamwambia Najim, he do that for us. Of course you was supporting his wife when his Najim he was in prison. So that's why Najim, he doesn't want to hear in this shop anyone to come with a problem. Anaambia Abdul, Najim is a real Muslim brothers, but me I don't trust him. Anaambia Najim ni kweli ndugu yetu wa Kiislamu, lakini mimi simwamini.
Simwamini.
Alipofanya vile yule Najim wala hakurudi huku dukani.
Mm.
Ikapita siku kibao yuko kimya, hatumo.
Mm. Namuoni.
Mpaka kuna siku sasa, badala ile siku ya pili yake tumerudi tena pale dukani, akaja asubuhi. Anaambia Abdul, yesterday your brothers bring to me the stuff man. I give 4,000 rand. He bring my stuff. Nice stuff, Abdul. Yeah, I trust you, Abdul, my brother. Anaambia yule ndugu yako, yani siku badala ya jana au sio siku iliyopita, yani nimemwagizia mzigo wangu kaniletea ni staff nzuri tu Abdul.
Marangi hapo 4,000.
Nikamwambia Najim is alright, anambia is alright man. Nikamwambia Najim, why that day you do something like that to hit that the man? Anambia Abdul, that I showing other people, not for him. Him I don't know him. But this street, there is many thief, gangster. So I show them, if you come and you come with a problem in this shop, you will meet Najim. That's why I was doing that. Na kweli vile anavyofanya ile tukio, makaladi kibao wako pale.
Hamna hata mmoja anayemgusa Abdul. Mi, nani Babu Seif. Hakuna anayemgusa, hamna hata anayesema wewe usifanye hivyo. Hakuna hata mmoja.
Wote wanamwogopa.
Wote wanajua yule jamaa akili hana hata ana akili hata moja Babu Seif.
Ni chafu tatu. Mm.
Mimi tu nilipomwambia Najim, leave him, ndo akaniangalia hivi anasema hivi Abdul, akaniambia okay Abdul, I'm going home. Huyo akaondoka. Lakini wengine wote waliokuwa na maduka duka wote wametoka na mwangalia.
Namwangalia jamaa.
Na hata Babu Seif ningemwambia Najim maskini, huyu angemuua kweli.
Angempiga shaba.
Sasa ndo Mr. Lee ananiambia Abdul, Najim is your brothers but I don't trust him. Of course when you trust him anything he can do anytime and anywhere. Yani anaweza kufanya kitu wakati wowote na sehemu yoyote. Yani hana uoga.
Hana uoga.
Nikamwambia it's true Mr. Lee. Ananiambia Abdul, you must watch him out. Even he's our brother but don't trust him.
Mm.
Nikamwambia okay Mr. Lee. Siku ile Babu Seif tukafanya kazi tukarudi zetu nyumbani. Sasa nimerudi zetu nyumbani. Nikasema bwana, ngoja mimi leo sija kwenda Esron siku nyingi.
Nyingi.
Alafu kitoka Rylands ujue, yani ukitoka Rylands unapita makaburini au sio eh?
Mm. Mm. Mm.
Unapita kuna mtaa mmoja unaitwa Belgravia Road, alafu unaenda Esron. Ni kama mfano wa Babu Seif, kama mfano yani labda utoke hapa Karakata mpaka mbele ya ule msikiti kule tunakotokea kule kuchukua wanaona kusoma, yani ile ndo ilipo Esron.
Vinguti kule.
Basi ile jioni ile nimerudi pale home, nikasema leo acha naende Esron. Nikapanda aisi mpaka Esron.
Mm.
Kwa sababu time nilizorudi kazini ilikuwa zimepita.
Nipata.
Nikapanda mpaka aisi mpaka Esron. Kuna mshikaji wangu mmoja yuko hapa hapa, nadhani yuko Temeke au sio, anaitwa Dogi.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine yuko Mbagala Maji Matitu au sio, Ras Moses anaitwa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona Babu Seif sasa ndo alikuwa anaenda kuwatembelea. Sasa pale nje kwao pale kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Malasi.
Mm.
Malasi huyo puta huyo mtu mzima.
Mtu mzima fulani hivi.
Mtu mzima, lakini ile nyumba wanaokaa wao
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
zinaangaliana na nyumba ya yule mzee Malasi. Yaani yule mzee Malasi pale nje kwake ana machizi hivi, alafu uani kwenye nyumba yake kunauzwa pombe na watu wanacheza kamari. Yaani yule Babu Seif, sasa nimetoka huko nimeshuka na aisi sasa.
Ushakuelewa
Nachochora napita barabarani tuta mpaka nije kufika ule mtaa ule. Basi natokeza sasa hii njia nakwenda Esron station ya treni, unakunja hapa ndo nyumba ya kwanza hii na maduka, nyumba ya pili ndo nakaa kina Dogi. Basi nimetokeza katika ile kona sasa naangalia kule kwa kina Dogi ndo nie.
uende.
Kwanza tokea huko naja huko siamini, nasikia be, be, be. Nasema hizi fataki au nini? Maana watu wa South Africa pia wana zile fataki zile, wanakuja wanawasha na itu inalia baba.
Anaitupa
Nasema hizo fataki au nini? Basi naja nimekaza spidi Babu Seif, naibuka kwenye kona. Naona pale mtaani watu wako huku mwanzo na watu wako kule mwisho ya kile kitaki.
mwisho. Katikati pako wazi pale.
Pako wazi patupu yani, alafu kuna mtu mbili zimelala chini. Sasa kumbe wale watu walikuja pale kwa yule mzee Malasi, wakawa wanataka kukaba mle ndani.
Mm.
Chanelo Babu Seif, kama humu ndani kwako ucheze kamari, alafu watu watoke nje huko waje humu ndani wajifanya wanataka kucheza kamari, lakini wanataka kukaba.
Mm.
Kumbe ile mzee alivyotoka ndani tu Babu Seif akuuliza, kapiga huku, imetokea huku
Piga wapi?
hapa sikioni.
Umetoka kwenda kule.
Nyingine kapiga hapa. Yaani wale washikaji wamelala hivi chini, lakini ile michirizi ya damu kama ile kwenye ile picha mshikaji, damu zimechirizika hivi.
Picha ile.
Nasema hapa ni kuangalia vizuri kwanza, nilijua nilivyoona wale nikajua hawa sio bongo au nini, ndio kaa kinanisumbua sasa. Nikasema sasa watu waliosimama huku hawa wanaogopa kupita pale, na watu waliokuwa kwenye nyumba zao huko hawawezi kutoka kuja pale barabarani.
Kutoka kule.
Lakini mimi sasa niliwaacha watu huko nikapita, nasema sijekuwa ndugu zangu, naomba nikapita ta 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 mpaka pale naenda kuangalia vizuri, vinawakuta kaladi mweusi.
Mm.
Na yule mwingine na kumwangalia karudi mweusi, wenyewe wanaita chara. Nilipoangalia, yani mimi ndio nimekuwa mtu wa kwanza kwenda kuangalia, lakini watu walikuwa wamesimama huku na wengine wamesimama, wengine watu wanaenda zao. Mimi ndio nikaenda mpaka pale kuangalia nakuta sasa mimi naangalia wale, kumbe yule Musa na huyu dogi wako kwenye wako pembeni ya nyumba yao, kwa wewe Mani Kajole vipi?
Pembeni.
Naona ndo ndugu zangu hao. Nikienda kuambia vipi? Mwambia hao wajomba walikuja wanataka kumkaba mshikahela wa mzee Malasi. Mzee Malasi ndo kawapiga moto hao. Huyo Babu Sefu kumuona mzee, yani mtu mzima
Mm.
Lakini siku zote alikuwa nikienda pale naambiwa bwana, huyo mzee akitoa bunduki huyo hairudi.
Wa una zamani hao.
Alafu sasa anawapenda ile mbao wa bongo sio. Yaani atakaa huko hata siku ile ile mimi nilipokwenda kuangalia wale wajomba ile usiku, alafu pale nikifika hapo ujue sirudi, nalala mpaka asubuhi. Nikaingia ndani kwa machizi wangu nikawa nimepumzika mle ndani. Mle nikinda, alafu kuna mshikaji wangu mwingine anaitwa Senga, yuko hapa hapa Mwananyamala, yani ilikuwa geto lake mle ndo anamokaa. Basi nimeingia mle ndani, nimetulia, watu wanapika, mimi nimetulia chini natengeneza unga.
Mm.
Ndo namsikia anagonga, kaka kaka, we bongo man, open the door. Afungulia yule mtu mzima akaingia mle ndani. J Dog, you see how I shoot that cat? Yaani anatuambia sisi, anamwambia yule dog, umeona alivyowapiga risasi paka? Eti wale paka wanakuja wanataka kumkaba Malasi 27.
Mm.
Blood lover my bro, Eka is a blood lover. Anasema yeye ni mpenda damu.
Mpenda damu
Sasa wamekuja wanataka kukaba pa.
pale.
Anamwambia dog, that is the way to live in South Africa. If you don't kill South Africa, they are going to kill you. So it's better to start to kill. So when they killing you, you already and you already kill.
Will kill you.
Yaani nakwambia wewe waue hata wakikuua, lakini wewe ushau.
Kwa sababu mwenyewe anataka kuua. Shaua.
Namwangalia yule mzee huyo akaenda zake. Dogi ananiambia Mani Kajole, huyo baba yetu mtaani huyo. Mnaambiaje dogi? Ananiambia huyo baba yetu huyo. Yaani tukimwambia bwana kwamba huyu hapa kaja kutuletea fujo sasa hivi Mani Kajole utapigwa rungu hapa mpaka utakoma. Yaani mzee hana huruma.
Hana huruma. Mm.
Lakini ukimwangalia hivi Babu Seif huwezi amini.
Mm. Mnyonge.
Yaani mkimya, alafu dili zake sasa ukiambiwa yeye ni mwizi wa magari tu.
Eh?
Yaani yeye mwizi wa magari.
Magari tu.
Haipiti siku ya kwanza ya pili pale mtaani utakuta gari limechomwa alafu limeachwa barabarani.
Aliyebadilisha sasa.
Umeona Babu Seif?
Anayebadilisha sasa kama anachoma gari.
Yaani ile gari ukiona limeletwa pale limechomwa, ujue amekwenda sehemu ameiba, au sio?
Mm.
Alafu ameiba ile gari ndo limewaleta Sasa wakija likiwaleta pale, wao hawaliachi hivi hivyo, wanalipiga moto lote.
Pale.
Sasa likipigwa moto lote, polisi hawaji hawachukui, linakuwa limeshakuwa nini? Scrap.
Pale pale tena litakaa siku ya kwanza, ya pili, anatumwa mtu na farasi, anakuja analibeba ile scrap, analipeleka scrap yard, wanauza.
Sasa farasi anaweza akabeba gari.
Farasi anabeba gari, gari kama hii, si ana mkokoteni wa matairi manne.
Eh. Eh.